Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu yangu Mtanzania popote pale ulipo, ndugu yangu Muislamu popote pale ulipo, kwa nafasi yako ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Kwa mara nyingine tena, taasisi yako Assalamu Islamic Foundation chini ya ndugu yenu mtumishi wenu kijana wenu Muharram Rashid Mziwanda ikishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Temeke imeandaa kongamano kubwa kabisa la kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu weekend hii siku ya Jumamosi iliyoko mbele yetu, sawa na tarehe 13 mwezi wa 7 2024. Kongamano hili kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu ambao tumeingia sasa mwaka 1446. Hivi basi tunawakaribisha kufuatilia kongamano hili, na kutokana na dharura iliyokuwa nje ya uwezo wetu tunawaomba radhi sana wapenzi Waislamu kwa utamu wa kongamano hili, usilikose. Basi kwa wale ambao watakosa kwa sababu lina idadi ya watu maalumu, ukumbi wetu ni mdogo, unachukua watu wachache, basi wengine watafuatilia katika channel zetu Saimu Gwao Online TV, Mtoro Online TV, Mziwanda Online TV, Babdeo Online TV na nyinginezo zitakuwa live, pamoja na TV Africa na ZBC2. Wote tutakuwa live. Tunawakaribisha sana kwenye kongamano hili kubwa ambalo tunatarajia inshallah mzee wetu shekhe wetu Abubakar bin Zuberi bin Ali, shekhe mkuu na mufti wa Tanzania, ndiyo tutakuwa naye mgeni rasmi. Mada kuu kama inavyojieleza katika bana hapo itakuwa imebeba amani ndiyo msingi wa maendeleo, lakini ndani yake tutazungumzia mchango wa Waislamu katika kupatikana uhuru wa Tanganyika. Uhuru wa Tanganyika umepatikana nini, ilikuwa mchango wa Waislamu katika uhuru huo? Lakini ndani yake tutakwenda kuzungumzia historia, mpango mkakati, mchoro wa Rasulullah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kujijenga kiuchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeneza misingi ipi ya kiuchumi ili mradi Waislamu wapite katika njia hizo katika kujenga uchumi wao binafsi, uchumi wa taifa letu la Tanzania. Tunawakaribisha, lakini nasisitiza kuwa kwa sababu kuna kadi maalumu, kwa uchache wa ukumbi wetu unachukua watu wachache, tunawaomba radhi sana kwa utamu huu, basi watu wabaki katika channels kwa sababu kutakuwa na idadi ya watu maalum. Tufuatilie ili mradi kwamba tuone Uislamu na tutaka nini na tunakwendaje kuanzia mwaka mpya huu. Muda wetu ni kuanzia saa 2 asubuhi mahudhurio, tumeratibu kwamba 3 kasorobo kongamano linaanza mara moja mpaka saa 6 ya mchana mwisho wake. Saa 3 kasorobo linaanza, mahudhurio ni kuanzia saa 2 mpaka saa 2 na dakika 45, kwa maana 3 kasoro. Ukumbi wa Manispaa Temeke ama ukumbi wa Mheshimiwa Idi Nyundo Temeke Manispaa, pale uwanja wa Taifa. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.